Siku moja kama mtania rafiki yangu, sitamtaja jina, kabla hivi nyinyi mngewaomba hao watu wanaowapa michango, mkaanzisha mashamba darasa, vijana wenu mkawapeleka kule. Leo hii taifa hili ingekuwa na kitu cha kujifunza kutoka kwenu. Lakini ya kutembea barabarani tu hii, tena kwa barabara za lami. Na jana tumewapa na ambulance, wamedondoka wengi, sio wafanye mazoezi. Sasa hivi wanatuambia watatembea we mpaka katiba iandikwe. Ambia jamani, tunawapendeni. Sasa hayo mafuta kwa tunawapa kila siku mara ya ambulance mkitaka kutembea, mara tunatoa wapi? Kwa sababu na bendera zenyewe walizoweka jana ni mchango wa wana CCM. Na jana dunia imejua ya kwamba Dr. Samia ni mwanamke kiongozi na mwanadiplomasia wa kwanza Afrika. Kawaacha wanatembea, yeye yuko huko anatafuta hela kuja kuleta maendeleo, ili baadaye tena barabara ambazo hazipitiki zijengwe, watembee tena, anaenda tena. Nasema mama, endelea, kwa sababu dunia imejua ya kwamba wewe ni mwanadiplomasia. Wewe fikiria katika nchi ya Afrika, ushawahi kuona wapi kingu nchi ya Afrika mwandamanaji wa chama anaenda amebeba na watoto wake? Wangejaribu kipindi cha Magufuli. CCM oye! Mwana mama hana makuu, wanamsema, anasema mimi mnanisema nyie. Haya, mi kazi yangu watumikia, sitasikiliza maneno yenu, lakini nitaweka bidii kwenye maisha ya wananchi. Kwa ndugu zangu, ninawashukuru sana. Najua tumechelewa na nimemwomba radhi mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa hapa ya kwamba ratiba ni nyingi, lakini nataka tukienda kwenye mkutano, mikutano yetu sisi hatutoi hotuba, tunawasikiliza nyinyi wananchi.